Kwa nini imekuwa hivi? Harmonize alitupeleka sisi polisi kwa shutuma kwamba tumevujisha video, kama mnakumbuka.
Nakumbuka.
Umeona? Harmonize huyo huyo alimfuata Paula na Kajala nyumbani kwao kwa mama yake na Kajala Kimara na Defender usiku, akarekodi na video zilitrend sana. Umeelewa? Akawa anakandamiza wale wafikishwa mahakamani kwa kosa la nini? Kosa la kuvujisha video. Umeona? Harmonize huyo huyo alikuwa na yani makolokolo kibao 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 ambayo kwa binadamu wa kawaida huwezi kumtazama mara mbili kama kioo cha jamii. Umeelewa? Alafu ile ndio ilimsababisha mpaka Harmonize akapewa ubalozi wa benki, kama mna kumbukumbu nzuri.
Nakumbuka.
Hamo alisema kuna kauli moja ambayo Paula mpaka kesho kutwa, yani yeye akikumbuka hawezi kumsahau, kumsamehe Harmonize, kwamba alisema kwamba kuna ile kauli anasema ukimchukua Roja unapata na Kalima story ya nyongeza. Kwa Kiingereza unasemaje wasomi? Lipa lipa lipia mlipie lipa nini? Nun, yes, ehe. Unaona hiyo kauli mpaka leo Paula bado anayo inazunguka kwenye kichwa chake, na ndio maana hata jana alisema, yani Juma, ninakumind, haijawahi kutokea dunia nzima. Yani nitumia kazi, yani fursa ndio hivyo tu, mimi mwenyewe tu mkono ulikuwa unaniwasha nilivyomuona yule bwana Konde kafika pale kakaa kanisalimia peace kabisa.
Mimi mwenyewe nilishangaa Juma, wanakumbuka pale Leaders ulikuja na
Unajua iko hivi, sisi tulikaa nyuma kabisa ya uwanja kwenye zile nyavu nyavu. Harmonize alipita bila kutusalimia ndani ya uwanja, alienda kukaa na kina Alikiba kama sijasahau, alikaa kina Alikiba, si Kibabude, walikuwa wamekaa ndani ya uwanja. It means kwamba wakati tumekaa na Ramata pale, alikuwa anatuangalia, city ilikuwa imejaa, sababu tulikuwa tumekaa sisi wakina Haji Manara na mke wake na watoto wengi, city ilikuwa imejaa. Baada ya kipindi cha pili tulihama tukaenda kukaa na kina Paula na Hamisa, sababu wao walikuwa wanashangilia timu ya kina Mario. Benchi lilikuwa kubwa jeupe, tukawa tumekaa pale. Kukaa dakika 10 nyingi, yule baba sijui uwanjani alichomoka saa ngapi, alipitia wapi, alipenyea wapi na wale mambavu yake. Huyu hapa miguuni mwangu kafika, naona mtu jamani, sasa huyu sasa yuko ndani, ananipa 5. Sasa mwanamume mwenzio anapokupa 5 alafu ukataa, inaita picha mbaya, unajua eh? Alafu hakuna kile alichonikosea kikubwa mno cha kushindwa mimi kusalimiana naye. Kama yeye na bosi wangu anasalimiana, mimi nani? Umeona? Nikampa 5, akapita zake, akaenda kumpa Hamisa 5. Alipofika kwa Paula akakunja, akasizi, kusema kichuma kiboko. Akasizi akupokea 5 yake. Na alipofika kwa Kajala, Kajala naye akana kama kusizi hivi, kama nitaposti video kwa sababu watu wengi mmechukua video ambayo tukio lilikuwa lishafanyika pale, wanakumbata hawajajua chanzo ni nini.
Pale wanapokumbatiana hiyo.
Kwa hiyo mwanzoni akamchukua mkono kabisa, yeye Harmonize akachukua mkono wa Kajala akamshika kinguvu hivi akamsalimia, akaendelea na kulo. Katika ile draft ni benchi, baada ya Kajala alikuwa Mudi Mzungu. Baada ya Mudi Mzungu kuna kijana alikuwepo pale crew ya Harmonize, alafu Harmonize alikuwa watatu. Lakini huku na huku katika shangwe la mpira tunaangalia nageuka hivi na namuona yule kijana Mudi katolewa.
Huyu hapa.
Mudi Mnyama,
Mudi katolewa. Huyu Mudi katolewa hapa jamani, sio watu wawili hapa. Ndio kama kuna video nilikuwa namfanyia Harmonize, you black guy nitakuua, ulete drama zako, nilikuwa namtania. Lakini end of the day nikakaa nikafikiria nikasema hakunaga vitu vya hivyo. Lakini mimi ndio nichukue nafasi hii leo, bwana, ndugu zangu mmekuja, nimuombe radhi Kajala kwa sababu mpaka tunaondoka nikaliacha gari uwanjani, tulikuwa hatuna masikilizano vizuri, kwa sababu boyfriend wake pia alikuwa amenimind kinyama nyama, kwa sababu jumba bovu lilinitupia mimi.
boyfriend wake na Kajala.
Yuko China lakini hayuko hapa, watoto wanamjua. Kwa hiyo
Lakini inavyosikia Harmonize ameshindwa ku move on, still bado anapenda Kajala.
Harmonize bado anampenda Kajala. Kajala ampendi tena Harmonize.
Kwa sababu gani?
Yaani hampendi.
Wewe una uhakika gani kama ampendi Kajala?
Like mimi najua kwa sababu mtu, dalili ya mtu anayempenda mtu unamuona usoni na movement. Harmonize anamhangaikia. Harmonize ashaenda mpaka gym kumfuata Kajala. Watu kwa gym wakamtonya, Hamo anakuja. Anakuja sasa hivi amesema anakutafuta wewe. Kuna jina moja anamtaga nani? Mama nani sijui, mama nini sijui. Yaani jina moja hivi la kimahaba anamwitaga. Akamwambia hivi bwana, hiyo siku Kajala hakwenda. Hakwenda kabisa gym. Alikunja. Umeona?
Kwa hiyo unaona dalili hata yeye Kajala unajua ni mpole. Akiwa anataka kitu Kajala huwezi kumzuia. Mungu Baba we Kajala hamuogopi mtu. Akitaka jambo lake, ndugu yangu mtaongea mpaka mtaongea tena. Yaani kwa hii situation ya pili ambayo imemkuta, aliapa mpaka akaenda kutoa sadaka kanisani na pasta akamuombea kabisa. Sasa basi anakuwa moyo mwenyewe, sio sisi. Kwa sababu sasa hivi Kajala bwana huyo hapo, bwana tajiri, bwana anataka kufunga naye ndoa. It means kwamba hata yeye mwenyewe Harmonize labda anataka ile peace tu, kwa sababu kama anaongea na Hamisa, anaongea na wasanii wengine akina Lulu Diva, akina Wema, basi anataka peace pia kwa Kajala.
Lakini Juma, anything can happen, huwezi jua.
Hakuna kuhappen tena.
Inaweza ikashangaa Kajala amerudiana na Harmonize.
Mama yangu mtanikoseshea hela, ndugu zangu kwa tajiri mtanikoseshea hela.
Eh?
Nyinyi ndio mnachochea. Tajiri hapa nyinyi tajiri kakasirika.
Ah ah. Sasa hapa Juma, kuna mazingira ambayo pia Harmonize ameanza kuyatengeneza. Unajua jana tu ile kumkumbatia, labda pengine alivyorudi nyumbani.
Ya nini? Wewe ile kumbato unalionaje?
Eh?
Yeye ndo aliposti.
Ah, najua sasa, unajua mwanamke yule mara ya kwanza hawezi kukubali kia haraka haraka.
Sasa hapana, nikwambie kitu kimoja. Yeye sio kwa sababu ya hadhara ya watu. Yeye angekuwa anataka kweli msamaha, wala asingetumia hadhara ya watu. Yeye rafiki yake mkubwa sana Lamata. Yaani Lamata anamsikiliza Hamo vibaya mno. Alafu Kajala anamsikiliza sana Lamata. Mpaka Lamata kanyosha mikono juu. Ujue ngoma imemshinda, kwa sababu hata mara ya kwanza Lamata ndo aliwarudisha tena walipogombana. Alafu kuna Mario. Mario anaongea sana sana na nani?
Na mke wake Harmonize.
Na Harmonize. Kwa hiyo kuna connection fulani ambayo wanaweza kupitia njia wakakutana, licha ya mimi kuwakutanisha. Yaani havipingiki, na maana mpaka hizo nguzo kubwa zimeshindwa, mimi siwezi kusikiliza kwa sababu
Kajaribu kashindwa au unasema kama? Kwa Malalamata kashindwa.
no, Lamata alimfuata kiukweli. Lamata alijitahidi kumwambia yeye, Harmonize alimfuata Lamata, alimwambiaga, lakini Lamata alijaribu kumshauri, alimwambia kabisa, bwana wewe ukiingia haya mambo mimi na yeye sasa hivi tutapunguzana, ndugu yangu, wewe aache kama yalivyo, mimi nadhalilika sasa hivi siwezi tena, umri uliofikia huu sasa kuanza kudhalilika kwa mambo ya kipumbavu tena, ifike hatamu. Mwanangu katulia, mimi tena naonekana nipo huku, mara nimefanya hivi, mara acheze nao hao anaocheza nao anawadhalilisha huko mitandao ya kijamii. Mimi sasa hivi ifike sasa, kama ana dili la pesa aniletee, la tangazo nitalifanya, lakini sio kuniambia tena mahusiano na yeye. Ndio maana sasa hivi boyfriend wangu simweki hadharani. Ukweli najua watu wengi wanapenda mahusiano yao na ndio maana wako proud na mahusiano yao, lakini hao hao ndio hao hao ambao walikaa na kumcheka na kumkebei Kajala kipindi ambacho matatizo yanamfika. So jamani, tumwacheni yule binti apumzike kwa sasa hivi.
Juma, unamtaja Hamisa kwamba yuko sawa sasa hivi na Harmonize anaungana. Kwani waliwahi kuwa na shida?
Walikuwa waongei.
Shida yao ilikuwa ni
Hamisa na Harmonize walikuwa wazungumzi.
kwa nini?
Itilafu zao zilikuwa tu za kawaida. Unajua kila mtu jini kujua wale. Hamisa mvimbaji, Hamo mvimbaji. Kwa hiyo
Kwa nini Harmonize anakosana na wanawake sana?
kwa nini Hamisa nani Harmonize
Kwa sababu unataja magomvi ya Harmonize, unataja wanawake watupu hapo.
wanaume?
Hamisa
Nakupa mtiririko wa wanawake kwa sababu wanawake, wewe hamna mwanamke ambaye uzungumzi naye
hapana.
ambao wewe Kwaresma hii na wewe na Ramadhani.
Mimi Ramadhani
Haya, kwa umefunga wewe, usiseme uongo.
hapana. Ndio hapana.
Yaani kupishana ni kawaida. Yaani kupishana ni kawaida. Unapishana.
Wewe unahisi kwa nini Harmonize anakosana na wanawake sana?
Unajua maneno watu wa kike nao wana midomo sana. You never know. Huwezi jua labda huko imetoka huko limeingia huko, neno la huko limeenda huko. Umeona? Kwa hiyo ni kawaida tu. Ni kawaida katika maisha kugombana na mwanamke wanaume ni kawaida.
Okay.
Yaani kwa mfano nataka kusema nini yani? Usitake kuharibu ndoa za watu. Mtoto.
Sasa nilikuwa nauliza kwa sababu unapotaja mara, kwa sababu wameuliza swala la Hamisa. Wengi wameshangaa, na Hamisa tena ilikuwaje?
No, Hamisa hiyo kawaida tu.
Hivi ni
Kawaida tu.
Waliwahi kuwa na ushikaji?
Mambo ya Kuna kipindi alikuwa karibu karibu zikavuma vuma pia Juma vile.
Ya marafiki sana. Sasa kipindi kile wakati Kajala ameachana na nani na Harmonize, Hamo kabla hajapita pita hapa katikati na watu wake wengi alikuwa anatafuta mbadala. Umeelewa? Sasa akawa anajipeleka kwa Hamisa mpaka ilifikia kipindi anataka kumpa hela. Akampa dau la milioni 10. Umeona? Hamisa akamwambia
Kwa hiyo anataka mapenzi, anataka mahusiano, anataka
Yeye alikuwa anataka, sio kipindi kile anatoa album Milioni City na hisi. Kwa hiyo kuwa anataka kutengeneza mazingira fulani yeye mwenyewe anayojua. Ila sasa ndio ukikubali pesa yake unaweza ukawa umeisha.
Kwa hiyo Kajala kabla pengine akitaka akatia mzigo,
Sasa akitia mzigo yeye ana biashara gani ya kubali?
lakini
Unamaanisha kuisha vipi? Kuisha.
We Ukichukua hela Makonde, we, hey, utairudisha kwa njia yoyote. Hey, yule baba yule, we, yani pesa yake hailiki.
Kwamba pesa yake hailiwi au?
We utairudisha kwa njia yoyote. Hey, na Hamisa akaona akapiga break za Tom and Jerry, eh?
Ushawahi kukutana na hicho kisanga? Ushawahi kukutana na hicho kisanga?
Kisanga cha Harmonize. Lake sitaki, Mungu anusuru. Lake sitaki. Sitaki ndugu yangu.
Ukuwa kuokota wakati uko na Kajala?
Eh? Kipindi ipo na Kajala, sasa mimi sitakuwa songe naye. Mimi ndo nilikuwa nalipinga lile fence. Na nilikuwa napeleka maneno ya fitna huku na huku. Mpaka kwa majani nilikuwa nimefika. Kwa unanijua nikitaka kwangu. Ha?
Sasa kwa majani ulienda kwa ajili ya nini?
Nimegombanisha Rushaina na Hamisa Mobetto itashindwa mimi ya Kajala.
Hakuna umegombanisha sio?
Ah, kumbe umewagombanisha.
Ah, niligombanisha yeye.
Sio kweli?
Hadi kweli. Voice ni za kweli. Sasa si kama ningekuwa nataka urafiki wao uendelee, ningekaa nazo mwenye ndani.
Wewe unajisikiaje kugombanisha watu?
Burudani alhamdulillah. Kwa wewe mpatane Januari mpaka Disemba nye nani?
Mambo ya Luludiva na Chidi Mapenzi tena.
Ah. Haba moto moto, haba nielemee.
Nani amekwambia Juma unafiki mtupu?
Haba unajua nikwambia kitu.
Chidi yuko China Luludiva.
Chidi kaondoka, sasa alikuja juzi na Chidi karibia anafungua duka Mwenge.
Nimemuona yani wewe. Sio wameonekana wameenda kuangalia tu ngumi ile, sio kuna mimi nimeona Snapchat walikuwa wamekaa sehemu.
Ngumi. We tulia. Haba nielemee, haba moto moto. Yaani hapo nikwambia kitu, mimi bwana vyanzo vya habari vya ukweli kabisa. Yaani na message nikikuonyesha utachoka roja. Umeelewa? Watu Chidi yuko proud na mwanamke wake. Chidi kashatangaza mpaka ndoa akisema Lulu ndo anamzingua mwenzie. Lulu mimi si familia yangu.
Chidi Mapenzi naye anapenda sana ndoa yule.
Ah, yeye hapendi kuzini. Chidi hilo nampa, yani nampa 100 100. Yeye anapenda kuoa. Sasa anayetaka kumuoa sasa ndo master teaching. Na ndoa tofauti. Kwa afanye kazi. Loga ndugu yangu. Roga ndoa unaipata.
Hivyo alishasema anataka ndoa hivyo.
Nani Chidi?
Nani? Luludiva? Sijamuona.
Kweli alisema kwenye
Atoboe miezi 6 Luludiva.
kwa nini?
Hajamaliza mambo mengi.